Bwana Nabii Meja, kwema?
Kwema kabisa, mambo yanakwenda. Tunashukuru tuko Kasako hapa. Tuna kwenye moja na mbili, maisha yanasogea mdogo mdogo.
Sawa, tumeshuhudia jana mechi mbili ambazo zimechezwa. Azam FC amecheza kule Lake Tanganyika, wametoka suluhu ya bila kufungana, lakini pia tumeshuhudia mchezo mwingine pale Mwanza ambao umehusisha klabu ya Simba pamoja na Pamba Jiji. Mechi za jana zote sare. Pengine kwa kuzungumzia tu ligi namna ambavyo inakwenda, michezo ambayo imekuwa yani kwa miaka hivi karibuni ni mara chache sana kuona Yanga anatoa sare back to back, lakini pia Simba anatoa sare back to back, Azam FC the same. Tunazungumzia top 4 hii ambayo imekuwa inatoa sare. Ligi ya namna gani ya msimu huu 2025-26?
Hii ligi imekuwa ni nzuri kwa sababu hivi vilabu karibia vyote sasa hivi vinajimudu katika masuala ya financial, na ndio kitu ambacho sisi wadau wa mpira tunapenda kuona ligi ikiwa namna hii, kwa sababu ujue tunakwenda kwenye hii michuano ya kimataifa ya Champions League na Confederation, team ziwe zimekuwa strong, kwa sababu zinatakiwa zipate game intensity ya kutosha ili kuweza kufanya hivi vilabu ambavyo vitakapopata nafasi ya kuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa, manake viwe vina nguvu. Kwa hiyo hii Azam kutoa suluhu, Simba kutoa suluhu, Yanga kutoa suluhu ni utamu wa ligi, kwa sababu ligi ikiwa kila siku anashinda Yanga tu, anashinda Simba tu, anashinda Azam tu, inakuwa ni kama ladha ya ligi inatoka. Mi kwa namna ambavyo nimeona hizi mechi tatu nne ambazo zimeenda, ila Azam wamecheza kule nanili, wapi huku Buko nani?
Ambao walicheza na Prison.
Sio ya jana ambao wamecheza nao ya Tanganyika.
Amecheza Lake Tanganyika.
Alafu hii ambayo Yanga tumecheza dhidi ya TRA na ya Simba jana dhidi ya Pamba, ni mechi ambazo zimeonyesha namna gani hizi timu ambazo za madaraja ya kati zimekuwa zinaleta ushindani.
Ya TRA.
Hii ndio ligi ambayo mimi binafsi natamani kuiona ikiwa inaendelea. Kiukweli ligi yetu ilipofikia hapa patamu. Ukiangalia mechi ya jana Simba dhidi ya yani Pamba dhidi ya Simba, umeona namna ambavyo Pamba walikuja kwa maana ya kusema acha tuonyeshe ushindani, wakacheza vizuri. Mwisho wa siku ukaona namna ambavyo game ilivyokuwa imebalance. Mtu anafungwa goli dakika moja tu anarudisha, na ukiangalia ni timu ya daraja la kati, unaona ni namna ambavyo ligi yetu ilivyokuwa sasa hivi ina msisimko kiukweli. Pongezi kwa bodi ya ligi na TFF kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kwanza kuzipa nafasi hizi klabu ziingize ya wadhamini, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni ngumu sana. Unakuta mdhamini fulani akiwa labda wa kampuni ya betting haruhusiwi kudhamini vilabu vingine. Sasa hivi angalau unaona TFF na bodi ya ligi namna walivyotengeneza ligi imekuwa wadhamini wanaweza kunanili. Ukiangalia hata wale Pamba, hakuna timu ambayo sidhani kama kuna timu ambayo ina udhamini wa tofauti na Azam ambaye anamiliki ligi kwa maana ya mdhamini mkuu. Kiukweli kwa sasa naona ligi yetu ikiendelea hivi hivi, kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunatakiwa sisi wakati mwingine tuvumilie, kwa sababu hata Roma haijajengwa kwa siku moja.
Timu kama Azam FC msimu huu haijapoteza mchezo wowote, lakini imekuwa tu na sare. Nafikiri mpaka sasa hivi wana sare kama 8 kama sio 9. Ni timu ambayo unapoanza msimu katika dirisha la usajili ndio inayoongoza ligi, lakini mambo yanavyokuwa yanakwenda ndio kama hivi ambavyo wapo sasa hivi.
Wakati mwingine priorities za club. Unajua kuna club nyingine yenyewe inakuwa feeder club, kuna club nyingine ipo kwa ajili ya kuleta tu ushindani fulani basi, na kuna club nyingine hizi ambazo unaziona zinang'ang'ania mataji, kwa sababu ukimwangalia Azam FC ana kila kitu ambacho timu ya mpira miguu inahitaji kuwa nacho. Wana uwanja mzuri, facility zote, wana wachezaji wazuri na uwezo kusajili mchezaji popote ambapo wanapata kutokana na namna ambavyo financial stability ambayo walikuwa nayo wao. Lakini kinachowakwamisha pengine kuchukua ubingwa labda sio priorities na vitu vingine. Lakini kiukweli ukiangalia namna msimu unavyoanza, msimamo wa ligi unawakuta wako juu pale, lakini baadaye unaona namna ambavyo anguko linapotokea. Lakini sijajua ni malengo yao ni nini haswa kwenye ligi kuu, lakini wanatupaga mechi ngumu sana hizo wanapokutana na Yanga, wanapokutana na Simba, unaona mechi ya ushindano. Na hiki ndio kitu ambacho mimi nataka kuona kwenye ligi, kwamba kwa nini hawawi mabingwa, kwa nini hawachukui ubingwa, au kwa nini wanakuwa kwenye table juu alafu baadaye wanashuka. Hiko wenyewe wanajua priority zao ni zipi, kwamba kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri.
Wana kikosi kizuri
Ukiangalia mechi ile ambayo tumecheza nao juzi hapa,
ambao mlikuwa hamna on target.
yes, mechi ilikuwa ngumu. Sasa mpaka unakosa on target, maana watu wako compact, wamecheza vizuri. Wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, na ukiangalia pia ni kikosi pia cha gharama sana. Lakini kwa nini wanakuwa wanapanda na kushuka, wenyewe ndio wanaweza wakalitoa jibu hilo.
Wana kocha mzuri.
Ibenge sasa kwa makocha waliokuwa hapa Tanzania kuna kocha ambaye mwenye CV za Ibenge? Hapana. Labda tu ukiwa unaita ushabiki sana, lakini kama unazungumzia mpira, Ibenge ni kocha ambaye ana CV kubwa na amefundisha vilabu vikubwa sana Afrika, na ukiangalia namna ambavyo Azam sasa hivi wanacheza ni wakati mwingine unashindwa kuelewa kwa nini wanakosa matokeo chanya kwa mechi nyingi nyingine, lakini kiukweli Azam wana timu nzuri, wana benchi la ufundi zuri.